Kwa upendo mkubwa naomba uje mbele ukasalimie watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba vigelegele kwa askofu wetu. Bado haitoshi, naomba makofi ya ulimi kwa askofu wetu. Ndugu zangu, nitambue sana kanisa hili, nitambue sharika zote zilizokuja hapa 16 zikiwa na wachungaji wao na wachungaji wa mazoezi, wakiwepo na wachungaji wengine ambao ni mkuu wa jimbo la Singida na mchungaji msaidizi wa jimbo letu, makatibu wakuu, tukiongozwa na Baba Askofu Dr. Hilinti. Nimefurahi sana nikiwa mbele yenu na nikiwa diwani wa kata hii ndani ya halmashauri ya wilaya Singida. Jina langu mimi naitwa Bilali Abrahamani Yusufu, diwani kijana ndani ya halmashauri ya wilaya Singida, mkoa wa Singida. Lakini leo nimefurahi sana. Natambua sana uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya, mama mchapakazi, mama aliyeenea na mama mwadilifu na mchapakazi. Lakini nisimsahau afisa utumishi katika halmashauri yetu, yumo dada mchapakazi, na nchi hii ni ya mama. Kwa hiyo akina mama wanaupiga mwingi, na ulivyosema gari litapatikana, wala usiwe na shaka. Lakini nichukue nafasi hii nimpongeze sana mwenyekiti wangu wa chama ndani ya kata, ambaye pia ni mtu mzito kwenye elimu. Hongera sana. Nitambue sana uwepo wa mwenyekiti wangu wa CCM wilaya, Mheshimiwa sana Mwang'imba, huyu baba mchapakazi kweli kweli. Lakini nimefurahi sana kuona wenye viti wa vijiji naye wapo wakiongozwa na katibu wa kanisa hili ndugu Maisu. Natambua sana uwepo wako kijana mchapakazi mpaka kanisani. Tambue sana uwepo wa
Askofu, nimekuja hapa kama muumini na nimekuja kwa wito wako. Kwa hiyo nilikuja Kikristo zaidi, kiuumini zaidi. Habari ya CCM kwa kweli leo ilikuwa sipendi, ndio maana nikaa pale. Sasa niseme nini? Kwa kuwa nimepewa nafasi hii kwa niaba ya chama chetu, Baba Askofu, kusema kweli Dayosisi ya Kati tumepata askofu wa aina ya tofauti, wa sura ya tofauti, wa design ya tofauti, mwenye kujawa maono, uchaji wa kimungu, mwenye roho ya kukubalika kwa watu wote ndani ya dayosisi na nje ya dayosisi. Ndugu wangu na baba yangu askofu, wewe unatisha, hongera sana kwa kupata nafasi hii. Kwetu sisi kwenye siasa tunasema nafasi imepata mtu sahihi, sio mtu amepata nafasi. Si naeleweka hapo? Nafasi imepata mtu, sio mtu amepata nafasi. Maana nafasi ina mtu aliyetosha na ambaye ana sifa zinazolingana na nafasi anayoitumikia. La mwisho, kwa haya aliyosema leo, sisi Chama cha Mapinduzi na serikali yake tutakuunga mkono ili amani ya dayosisi yetu na amani ya nchi yetu iendelee kuwa kama ilivyo, na tufanye maendeleo, tuishi kama tuko pepo ndogo, ingawa bado tuko kwenye sehemu ya Tanzania ambayo ni sehemu ya dunia. Asante sana baba kwa nafasi, na Mungu akubariki wa yaliyofanya leo. Asante sana.
Haya, unaona sasa Nisingempa nafasi, nisingesifiwa nipate raha. Sifa nayo raha jamani. Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Tuendelee kushirikiana sisi sote. Na sisi mwenyekiti, kanisa tunaombea serikali, tunaungana mkono, ndio maana maagizo ya diwani ya kuleta kituo hapa tumekubali, na kuombea serikali tunaombea. Si ndio chama tawala? Huwezi kufanya kazi bila serikali.